Wozolo, wozolo. Zooming o'clock. Infinix Techno 2. So kuna bridge iko mle. Nataka tuzoom hizi ma animals zinavuka kwa hii bridge. Tuone kama tunaweza jua ni animal aina gani. Hiyo bridge iko mbali mno, but anyway, I'm trying to, of course, hii ni animal, hii ingine ni animal. Mle mna kadudu. Otherwise the bridge ndio hiyo, iko very far. Tumeizoom kutumia Infinix Techno 2 yetu ndo tuone kama tunaweza paraphrase and bring it to the ulimwengu according to the parallelogram of the infrastructure, si ndio? Otherwise tunapumua hewa ya Sweden, tunapumua hewa ya Sweden. Naona simu yangu ishanipatia ujumbe wa kwamba you are now roaming using Öresundsbron ya Sweden. Öresundsbron ya hiyo ni kama Safaricom sasa, hiyo ni Safaricom ya Europe. Oh, zolo, oh, zolo. Oh, zolo, unatubebanga ufala sana. Hata hiyo internet unataja huku kwetu Sweden hakunanga. Huko kwenu Sweden, kwani wewe ni Ruth Akinyi ndio ujue network za Sweden? Hapana, si ndio? So wewe sio Ruth Akinyi, wewe sio Daniel Maina ukiwa Gothenburg Sweden, unabisha ulikuwepo. Unabisha ulikuwepo. Hujui ila unabisha. Why? You don't know and you are bishering why? Inamaanisha wewe ni mbishi by nature ambao ni makosa mno. Ni makosa mno. Otherwise it is the way it is. Tumegusa ardhi ama tumegusa maji ya Sweden. Kumbuka kwenye bahari, kwenye open seas, bahari inakuwa imegawanyishwa mara mbili. Kuna maji ambayo ni ya nchi fulani, alafu kuna maji ambayo inaitagwa open seas ama no man's water, kama vile kuna no man's land, no man's air ama ambayo ni airspace ambayo hawezi kusema ni ya nchi gani. Inakuwa sasa huko wewe una deal na NASA, Antelopes, subsequences, Air Max na vitu zingine za ajabu ajabu kama hizo. So saa hii tuko kwenye maji ya Uswidi, ila mle tutokamo mle tulikuwa tuko kwenye maji ya no man's water, ama ukipenda open seas, ama kwa kizungu high seas. Hii ndo geti ya kufungulia feri wakati mnashuka mle, mnaingia, mnaingiaga kwa nyuma, mnatokea kwa mbele. Otherwise, wozolo, wozolo, wozolo ya Malmo, Sweden. Samladia.